Mkuu wa kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi, ndugu Shabani Yahya Ramadhan amesema ameamua kutoa mafunzo kuhusu kodi ya zuio kwa wahasibu wa taasisi mbalimbali za serikali ili kuwaongezea uweledi katika utendaji wao wa kazi na hatimaye kutoa huduma bora kwa wateja. Ndugu Shabani Ramadhani amesema hayo mara baada ya kukamilika kwa utoaji wa mafunzo kwa wahasibu wa taasisi mbalimbali za serikali yaliyofanyika Jumanne tarehe 14 mwezi wa 11 2023 Mazizini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Tumekuwa tukipata changamoto ya ukusanyaji wa taarifa kwenye kodi ya zuio, lakini vile vile wahasibu wetu wengi hawa nao ni wahasibu wapya ambao walikuwa hawajapitia katika huu mchakato wa kodi ya zuio. Kwa hivyo leo tumeitana hapa kupeana maarifa juu ya uzuiaji wa hii kodi pamoja na uwasilishaji wa hizi fedha.
Mbali na hayo, amesema katika mafunzo hayo wametoa elimu kuhusu kodi ya majengo kwa wahasibu hao ili waweze kuielewa kodi hiyo na hatimaye kuwa mabalozi wazuri katika kuielezea kodi hiyo.
Lakini na mambo mengine pia tumezungumzia na kodi ya majengo, kwa sababu wao kwa njia moja au nyingine wanawezekana wakawa wao ni wananchi ambao wanakaa kunako haya majengo au wanafanya biashara ama taasisi zao zina majengo ambayo nao wanafanya biashara. Kwa hivyo nalo hilo pia tumelizungumzia kwa mustakabali mzima wa kutoa ule awareness ama taarifa kwa jamii, na wao wawe walimu wazuri wa kutoa taarifa ya kodi ya majengo. Sasa huu ni utaratibu ambao wa ZRA wanaufanya kwa kila wakati na tutakuwa tunaendeleza kwa lengo la kuhakikisha kwamba sisi Mamlaka ya Mapato Zanzibar na wao wanatoa huduma bora kwa wateja.
Akizungumza mara baada ya kupatiwa mafunzo hayo kuhusu kodi ya zuio, Huda Suleiman kutoka kitengo cha uhasibu hospitali ya Mnazi Mmoja ameelezea namna ambavyo mafunzo hayo yatakavyomuongezea uweledi katika utendaji wake wa kazi.
Mafunzo niliyopata kutokana na siku ya leo kutoka hapa ZRA kwangu mimi ni mafanikio makubwa, kwa sababu yamenifunza mambo mengi ambayo mengine nilikuwa nafanya si kwa usanifu zaidi, lakini kutokana na mafunzo haya niliyopata, na natumaini nitaweza kufanya kwa ufanisi zaidi kwenye uzuiaji wa kodi, withholding tax, ikiwemo stamp duty na VAT kwa masupplier tofauti hapa Zanzibar ambao tunafanya nao kazi.
Kwa upande wake, afisa kutoka kikosi maalumu cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM Abdul Karim Hassan amesema mafunzo hayo ni muhimu sana katika kusaidia zoezi la ukusanyaji wa kodi sambamba na kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwepo kuhusu kodi ya zuio.
Mafunzo yetu ya leo ni kitu muhimu kwa maendeleo ya kodi katika nchi yetu, kwa sababu kama ambavyo tunaelewa kwamba kodi ndio zinazokwenda kulipa mishahara, lakini kodi ndio zinazokwenda kutengeneza miundombinu kama ambavyo tunaona sasa hivi mabarabara, masoko na mambo mengine. Kwa hiyo kodi ni kitu muhimu katika nchi yetu. Sasa tukija katika mafunzo ambayo tumeyapata leo, yametusaidia. Kwanza ni mafunzo muhimu kwa maana kulikuwa na mkanganyiko kwa baadhi ya mambo, lakini leo ZRA wametuwekea wazi na kutufafanulia kwa katika kila ile changamoto ambayo sisi tulikuwa tunakumbana nayo katika harakati zetu za ukusanyaji wa kodi. Kwa mfano kodi ya zuio. Baadhi ya wahasibu wengi walikuwa hawaelewi ni namna gani ya kuweza kufanya hizo calculation vizuri, kwa maana kwanza ya rate, kwa sababu tunaambua 15, lakini kuna baadhi ya makampuni, kwa mfano makampuni ya ujenzi kama sisi, iko sheria ambayo imepitishwa kwamba hatutakiwi kuzuiliwa asilimia 15, na badala yake tunatakiwa tuzuiliwe ile 15, tunatakiwa tuzuilie 7.5%. Sasa hii mwanzo wahasibu wengi katika mashirika haya ya serikali walikuwa hawafahamu, wao walikuwa wanazuia ile 15. Kwa mwisho wa siku walikuwa wanatuondolea ile capacity ya sisi kuweza kwenda kununua material na kuweza kukamilisha zile project ambazo sisi tumezipata.
Wahasibu mbalimbali kutoka taasisi za serikali wamepatiwa mafunzo kuhusu kodi ya zuio ili kuielewa kodi hiyo pamoja na kutatua changamoto zilizokuwa zikiwakabili katika ukusanyaji wa kodi hiyo. Yahya Said, kitengo cha habari, uhusiano na elimu kwa walipa kodi, Mamlaka Mapato Zanzibar.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.